UNAANZAJE kusema Yanga sio bingwa? Ni maneno ya Mzee Saidi, ambapo Mzee Saidi anasema kuwa Yanga ana uwezo wa kushinda mechi 20 na utasemaje Yanga sio bingwa? Mzee Saidi ambaye ni shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba ameweza kufunguka mara tu baada ya mchezo wa dabi ya Kariakoo kuweza kutamatika, huku akidai kwamba mtu ambaye anaibeza Yanga kuwa sio bingwa basi huyo anaweza kuwa hajui mpira, ila ukizungumzia mpira ni kwamba kwa uwezo walionao Yanga na mbinu walizonazo Yanga, basi wana uwezo wa kushinda mechi 20 bila hata kufungwa hata moja, na hivyo watu wengi waweze kutegemea kwamba Yanga ataweza kuwa bingwa, huku akihoji kwamba unawezeje kusema Yanga sio bingwa, huku akiwa anatia maneno kwa kudai kwamba yale maneno ambayo yalikuwa yakisemwa na mdhamini wao GSM kila anapoulizwa kwamba nini anazungumzia kuhusu Yanga, akiwa anazungumzia kwamba Yanga ni bingwa. Hivyo akadai kwamba katika mechi ambazo timu ambazo zitakutana ni kwamba katika ligi kuu kuna timu 16, ukitoa timu yenyewe basi kuna timu 15, na katika timu 15 basi kuna michezo 30 ambayo itachezeka, ukijitoa na wewe maana kuna michezo 28, na Yanga ana uwezo wa kushinda michezo 20 mfululizo bila kufungwa, na hapo anaweza kuwa bingwa, huku akitolea mfano ambao ushawahi kutokea miaka ya nyuma ambapo klabu hizo ziliweza kutoa ubingwa kwa tofauti ya magoli, ambapo ni takriban misimu miwili ambapo klabu ya Yanga na klabu ya Simba ziliweza kutoshana nguvu na kuweza kushindana kwenye pointi, kuwa na pointi sawa, na baadaye kamati ile ya tuzo, kamati ile ya mpira Tanzania ikaamua kwamba mwenye magoli mengi ndiye atakuwa bingwa, lakini baadaye wakabadilisha kanuni hiyo na kudai kwamba wanaangalia yule ambaye alikuwa anamzidi mwenzake head to head walivyokutana naye ndio ambayo ilikuwa inaamua hiyo. Lakini kwa mujibu wa Mzee Saidi anadai kwamba mtu akisema Yanga ni bingwa basi anakuwa yuko sahihi, kwani wewe unaanzaje kusema Yanga sio bingwa? Endelea kufuatilia.